Na bila shaka hujambo popote pale ulipo, karibu sana leo hii ikiwa ni siku ya Jumamosi Juni 24 mwaka 2023. Karibu tuangazie vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ambayo imepatwa kuandikwa katika siku hii ya leo, na moja kwa moja tunalo gazeti la michezo hapa ambalo ni la Mwanaspoti, na wameandika ya kwamba Mwanaspoti katika siku hii ya leo zipo taarifa mbalimbali ambazo wameziandika kwenye kurasa za mbele, lakini moja ya taarifa ni golini chuma cha Brazil, Simba yaanza kunoga, Fili atangaza kishindo. Lakini pia iko taarifa inaandikwa kwa nini Ibenge na Mayele, huku habari picha ikimuonyesha Florent Ibenge pamoja na Fiston Mayele mshambuliaji wa timu ya Yanga. Lakini pia iko taarifa imeandikwa Mbeya mashujaa kiwake tu. Hii taarifa ikiwa inaangazia swala zima la mechi ama mchezo wa marudiano wa playoff ule wa mkondo wa pili baina ya Mbeya City dhidi ya Mashujaa FC ambao utachezwa hii leo. Lakini taarifa nyingine kwenye gazeti hili inazungumza na kusema ya kwamba hii taarifa imeangazia swala zima la Arsenal, sababu saba za Rais Arsenal, ndicho ambacho kimeandikwa. Lakini ziko taarifa nyingine kemkem. Ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utaweza kufahamu na kutambua nini wamekiandika na uweze kudondoza dondosa. Lakini gazeti la Uhuru kurasa za michezo wao wameandika Wakongo waipa sharti Yanga Sports Club. Wakongo waipa sharti Yanga Sports Club. Ni masharti gani hayo? Basi ukipata kusoma gazeti hilo utaweza kuelewa zaidi. Lakini limegusia tu kwa uchache kwamba raia wao wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametaka uongozi wa klabu hiyo kuboresha masharti maslahi kabla ya msimu 2023 2024 haujaanza. Kina Yannick Bangala, Mayele, Jesus Ducapel Moloko na Juma Shabani Soda ya Bemba. Tukiama huko moja kwa moja tunakwenda kwenye gazeti jingine ambalo tunalo. Hilo ni kwa gazeti la Uhuru. Ukipata nakala yako utaweza kusoma na kuelewa vyema. Lakini kwenye gazeti la Nipashe leo hii nayo pia tunalo gazeti hilo likiwa limeangazia na kuandika taarifa kuhusiana na binti aliyopotea kwa siku 36 sasa amepatikana rasmi. Imeandika binti aliyotoweka siku 36 apatikana kwa muuza mkaa. Koe kidogo. Binti aliyopotea siku 36 apatikana kwa muuza mkaa. Ni mwanafunzi ambaye waziri mkuu aliagiza msako. Ni mwanafunzi yule ambaye alipotea na habari zake zilikuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kupotea kwake. Hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu akatoa agizo lile kwa mkuu wa mkoa kuagiza kwamba ufanyike msako. Haya, tunaendelea na taarifa nyingine bwana. Safari ya kutisha kuiona Titanic ilivyoangamiza mabilioni ya baharini. Taarifa ile ambayo walikuwa wamefariki wale walikuwa wamekwenda kuona ile Titanic. Lakini pia mtoto ateketea kwa moto baada ya kufungiwa ndani, nyumba 30 za ungua. Taarifa hiyo wao wenyewe wameweka ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe. Ukipata taarifa ama gazeti hilo la Mwanga wa Jamii utaweza kuelewa. Lakini pia iko taarifa nyingine mbaya, ajali ilivyoua mume na mke. Taarifa hiyo pia wanayo. Lakini Mkude azungumza kwa uchungu. Amezungumza nini utaweza kufahamu zaidi kile ambacho amezungumza. Lakini pia tunalo gazeti jingine, gazeti la michezo kwenye Nipashe. Wao wameandika nini Nipashe kwenye kurasa za michezo? Basi wacha nikujuze. Wao bwana wameandika na kusema ya kwamba Mayele safi, Wakongo wengine waiwekea ngumu Yanga, wataka maboresho kwenye mkataba, viongozi wapambana kuweka mambo sawa, huku kisha wakaonyesha alama ikiwa kama inaendelea, huku habari picha ikionyesha nyota wale wa timu ya Yanga ambao wanatokea pale Kongo. Mkude azungumza kwa uchungu akiiaga Simba ni moja ya taarifa. Najua tayari Mkude amekwisha kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi hicho ambacho alikuwa amekaa Simba kwa miaka 13 akipita nyakati zote ngumu na zile nzuri. Lakini pia tunamalizia na gazeti jingine, hilo lilikuwa ni gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Sasa tunakwenda kumalizia gazeti jingine, gazeti la Habari Leo wameandika Mkude kuagwa Gadiel nje, LC njooni tuipeleke Yanga mbele. Tunatambua leo hii Yanga wako na mkutano wao mkuu, mkutano ambao unakwenda kuwakutanisha Watu mbalimbali kwenye timu hiyo, lakini pia ikiwa pamoja na viongozi wakiwa wanakwenda kujadili masuala yao kama timu ya wananchi, timu ya Yanga. Basi mimi niseme asante sana kwa wakati wote ambao ulikuwa pamoja nami, niseme asante hadi siku nyingine hapo kesho tutapokutana kwenye magazeti. Lakini hapo mengi ya kimichezo, taarifa za kawaida za nyumbani, nje ya mipaka ya Tanzania zinapatikana hapa. Usituache, usisahau kusubscribe.